Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Sisi hatuna table ronde na MONUSCO. Sisi tunafanya manifestation pendant 15 jours. Hivi tulianza jana, kesho mpaka 15 jours itafika. Na mpaka tutapambana na MONUSCO, maana tuko tuisha kufa tu. Tubaki hivi hivi tutakufa, bora tukufe tuko tunapambana na MONUSCO kwa sababu haitusaidii kitu chochote. Inaendelea kusaidia tu zile magrupu za armée ambazo ziko zinatuagresser. Na ndio maana tunasema kwamba MONUSCO iondoke bila masharti yoyote.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Ujambo.
Jambo sana bwana journalist.
Unaweza kujitambulisha?
Nina NALUVUMBU Kibambala, Mwami Wenjuki, notable wa Mashuba.
Nini neno lako kuhusu hali ambayo inazidi kuonekana kwa sasa ya raia kufanya mgomo ya kuitisha MONUSCO iondoke bila shurti mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia? Nini neno lako ama maoni?
Bwana journaliste, maoni yangu ni kusema ya kwamba tumechoka sisi Wakongomani na MONUSCO. MONUSCO haina mafaa yoyote nchini DRC kwa sababu MONUSCO yenyewe ilitangaza kwamba haina nguvu ya kupiganisha M23, haina vifaa vya kupiganisha M23. Na hapo hapo MONUSCO ikasema kwamba tangu leo haitapiganisha tena M23. Ina maana haina tena kazi. Kwa hiyo ndio maana sisi raia tunaamka kusema kwamba iondoke, iende waziwazi, kwa sababu kazi ambayo ilitakiwa kufanya imeshindwa, bwana journalist.
Kwa upande wako haingesaidiana na jeshi la taifa ili kusaka magaidi wa M23?
Kwanza kwa upande wangu inaanza kushawishi jeshi letu la taifa, kuvunja moyo jeshi la taifa kusema kwamba M23 ndio ina vifaa kuzidi jeshi letu la taifa na kuzidi M23. Kwa hiyo hiyo ni kutaka kuvunja jeshi letu nguvu. Kwa hiyo tunaomba iondoke. Hatuna haja, miaka 22 sasa hivi haijafanya kitu chochote. Iondoke, iende. Sisi tumekubali ya kwamba tutabaki kufanya security ya nchi yetu na jeshi letu la taifa na askari polisi, bwana journalist.
Ningependa kujua kwamba kweli una uhakika kwamba MONUSCO wakiondoka nchi ya Kongo inaweza kupata amani?
Nina uhakika ya kwamba MONUSCO ikiondoka tutapata amani, maana tuna experience ya nchi nyingi ambazo MONUSCO imeshaondoka na zile nchi zikapata amani, kama jirani wetu wa Burundi. Jeshi la Umoja wa Mataifa liliondoka na Burundi sasa hivi ikapata amani, na sisi wakiondoka tutapata amani. Kwa nini wanaendelea kuzingatia Kongo tu? Tumeshasema iondoke. Sasa mtu kama ulikuja kumsaidia kuambia sitaki, shida iko wapi? Si unaondoka bwana. Sasa inataka nini tena?
Na wewe kama mnyapara ama notable, nini neno lako? Je, haungeona suluhisho ambayo ingekuwa nzuri ni kwenda kwa table ronde kuliko kufanya manifesto ambayo imefanya kwa sasa raia tano kufariki?
Sisi hatuna table ronde na MONUSCO. Sisi tunafanya manifestation pendant 15 jours. Hivi tulianza jana, kesho mpaka 15 jours itafika. Na mpaka tutapambana na MONUSCO, maana tuko tuisha kufa tu. Tubaki hivi hivi tutakufa, bora tukufe tuko tunapambana na MONUSCO kwa sababu haitusaidii kitu chochote. Inaendelea kusaidia tu zile magrupu za armée ambazo ziko zinatuagresser. Na ndio maana tunasema kwamba MONUSCO iondoke bila masharti yoyote.
Ikunje virago vyao na iende. Sisi tumeikataa kama Wakongomani. Sasa nini kinachowauma? Kwa nini wasiondoke? Wanataka nini? Wameshapora nchi usiku na mchana, wanapeleka madini, wanaiba kila kitu. Sasa tuliomba ya kwamba MONUSCO iondoke, hatuna haja na MONUSCO tena bwana.
MONUSCO inakuwa na saini kontra na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kila mwisho wa tarehe 31 Desemba. Je, kwa upande wenu hamngesubiri hiyo mwezi mpaka tu mwanze mwezi wa saba, kwa sababu inakuwa kontra bado haijaisha? Je, hamuoni kuwa inaweza kaleta gumzo ambayo itakuwa ni tatizo kubwa kwa nchi?
Bwana journalist, hatukusubiri ya kwamba mpaka siku MONUSCO ule muda wanapo saini ile mkataba, hatukusubiri kwa sababu mpaka hivi wakongomani wako wanakufa, na wao kwa kutoa ile tamko ya kusema wameshindwa kupiganisha M23, na walikuwa mumlengo ya kusema kwamba watatusaidia kwa mapambano. M23 haina vifaru, M23 hazina ndege za kivita, vile vyote MONUSCO inavyo. Ile MONUSCO ni arme ya Umoja wa Mataifa. Kwa nini itashindwa kupiganisha MONUSCO? Itashindwa kupiganisha M23? Kwa hiyo tunaomba iondoke, hatutasubiria ile muda wa kusema kwamba wasaini mikataba. Hakuna tena mikataba, na sisi ndo tulisaini mikataba na sisi ndo tumeivunja. Kwa hiyo waondoke bwana, hatuhitaji. Kama kuna deni watuambie, tutawalipa basi.
Mkubwa, kama inavyosemekana kwamba MONUSCO wamefanya tayari wameshafanya mikataba na government ya nchi, lakini nguvu zenu kwa raia inadai kwamba MONUSCO iondoke. Unahisi kwamba MONUSCO wana raia wana nguvu ya kuweza kuondoa MONUSCO bila msaada ya serikali ya Kongo?
Raia ndo nchi. Kama hauna raia hauna nchi. Raia ndo nchi, na sisi raia ndo demokrasi na ndo kila kitu. Na walisema kwamba wamekuja kutulinda sisi, lakini hawatulindi. Hakuna kitu chochote. Tunaendelea kuuawa usiku na mchana na wako pale. Hata hivi Beni kuliuawa watu leo hii. Wa ADF NALU waliua watu na MONUSCO wako, ndege zipo, kila kitu kipo, lakini walikuja tu kuenjoy maisha. Wako wanakula vizuri, wanafanya vitu vyao vizuri. Jeshi la taifa, mwanajeshi anapokea sijui dola 40, lakini mwanajeshi wa Umoja wa Mataifa anapokea 4000 dolari. Sasa hiyo tutakubali? Hatutakubali, waondoke. Sisi tutabaki kama zingine nchi zinavyojilinda wenyewe na wanafanya kazi yao vizuri. Na sisi tunaomba MONUSCO iondoke, hatuna kazi na MONUSCO, bwana journalist.
Iwapo kama hizo siku mlizopangilia kufanya mgomo zinaisha na bado hamjapata suluhisho yoyote, kitu gani ambacho mnaweza mkafanya tena zaidi?
Ni lazima tu itaondoka, kwa sababu tunajua kwenye sharti za MONUSCO, sisi wakaaji tukifanya maandamano ya siku 15 ni lazima MONUSCO ikunje virago na iondoke. Isipoondoka itaondoka tu kwa kinguvu. Hatuogopi kufa, tutapambana nayo mpaka itaondoka kwa kinguvu.
Unaona MONUSCO inajidai ya kwamba yani hawa hawana ma contrat na population, ina wa ma contrat na governor. Sasa kwa hiyo kwa kweli ikiwezekana wameresiste, itakuwa mpango gani mtakamata kama nyinyi watu ambao wameandaa migomo na kama mmekamata programu hiyo?
Sisi programu yetu tu ni kuondoka kwa MONUSCO. Hatutaki masharti za MONUSCO, hatutaki ya kwamba MONUSCO ilete masababu, hatutaki nini. Kama sisi hapa Uvira tuliipa njia ya Burundi ndio ipitie na iende. Hatutaki mengine mawazo mbalimbali. Sisi MONUSCO kwanza iondoke. Imetangaza ya kwamba imeshindwa vita na M23. Sasa kazi yao ni nini? Ilikuja ili kuneutraliser ma force za armée humu Mkongo. Isha neutraliser force gani? Hata moja, bwana journalist. Dairi ziko zinaendelea kujimultiplier. Kwa hiyo waondoke asubuhi mapema kesho, tukute wamekunja virago na wameondoka waende kwao.
Kwa upande wako, wale raia wa kawaida ambao wanaishi kwa maisha ya taux du jour, ambao hata kibaba cha unga nyumbani, hamuoni kuwa inaweza kaleta na asili njaa ya watoto na raia wa wengi ambao wanaishi kwenye maisha ya taux du jour?
Na waza watavumilia kwa sababu tuko tunakufa tu kule na tunakufa, bora kufanya maandamano na tuwe tumeshafukuza adui, maana MONUSCO naye ni adui katika maadui ambao wanatuzunguka, bwana journalist. Kwa hiyo hatuna haja ya njaa. Hata leo tangu asubuhi hatujala, lakini tuko tu nguvu. Ni lazima hata tutafanya hizo siku 15 haitakuwa shida na raia yetu Uvira haitaathirika kitu chochote, bwana journalist.
Tunakushukuru.
Asante.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika.
Chungulia w3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.